Tukizipa fursa filamu za ndani, kwa sababu kwa kuzipa fursa filamu za ndani tunawajenga vijana wetu wa Tanzania wenzetu, na hata operation tunazozifanya kama ile niliyoifanya leo tutaendelea kuzifanya sana. Nataka niwahakikishie wasanii wa Tanzania na filamu, watengeneza filamu wa Tanzania, kazi hiyo nimeianza, hatutashindwa, tutashinda, na tunataka wanaofanya kazi hiyo waache. Wasipoacha hakuna namna watanishinda, watapoteza muda wao. Hatuwezi tukaanza vita hii alafu tukaishia njiani. Nataka niwahakikishie tutaipigana kufa na kupona, mchana na usiku, mpaka kitaeleweka. Lengo letu ni kukuza filamu za Tanzania. Zinafanya vizuri, zimeanza kufanya vizuri, na sisi tutaendelea kuzijengea mazingira mazuri, tuhakikishe wanapata mitaji, wanazalisha vilivyo bora na wanapata masoko mazuri. Hilo tutalifanya. La mwisho, najua mikoani iko changamoto ya kumbi kama hizi, lakini bado wenzetu nchi zingine wamefanikiwa kurasimisha hivyo mnavyoviita leo vibanda. Sasa hili niliache kwenu wadau, tukae tuzungumze, tukubaliane na serikali namna bora ya kurasimisha hivyo vinavyoitwa vibanda ili viweze kufanya kazi inayofanywa na kumbi kama hizi, kwa sababu kwa vyovyote mikoani ujenzi wa kumbi kama hizi ni gharama sana, na kwa hiyo sio kazi rahisi, lakini tunaweza kutumia hivyo vibanda tukavirasimisha vikafanya kazi ambayo inafanywa na kumbi kubwa ambazo tunafanya hapa. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri. Ninaamini Watanzania sasa watanunua kazi za sanaa za Watanzania. Tuvipende vilivyo vya kwetu. Na leo nimetangaza, Mtanzania yoyote, hata mgeni, ili mradi yuko katika ardhi ya Tanzania, ukinunua kazi ya filamu ni vizuri ukajihakikishia kwamba imelipiwa ushuru na ina stika ya TRA. Tukikukamata hata kama ni CD moja, tuko tayari kupanua Segerea iwe kubwa, lakini tukawarundike pale ili tujenge utamaduni wa watu kuacha kununua kazi ambazo hazijalipiwa kodi. Anayenunua kazi isiyelipiwa kodi ni sawasawa na mkwepa kodi yoyote duniani. Huyo tutashughulika naye. Sasa natamka rasmi filamu ya Si Kitu tumeizindua rasmi, na watakia kila la heri. Asante.
Watanzania wanahitaji support sana. Mimi naomba Watanzania waangalie hichi ambacho Kajala amekifanya kwa macho, kwa jicho la tatu. Cha kwanza kwa tumefarijika first time Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye leo amefanya kitu cha kihistoria ambacho hakijawahi kutokea toka serikali ya Tanzania imeundwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kwanza. Hakuna waziri aliyotoka ofisini na kwenda madukani kukamata DVD fake na kuweza Nape Nnauye aliyekewa mpaka ngazi akapandisha kutoa hizo CD. Kwa hiyo it means kwa ni kitu kizuri. Cha pili, hajachoka. Siku ya leo amekuja kushikia siku na uzinduzi wa Kajala. Kwa nini mimi nisije kumsupport Kajala wakati hii ni kazi yangu? Kesho kuja kunisupport kwangu. Yeah, inabidi tushikamane pamoja.
Wewe ni director ambaye umedirect movie nyingi sana. Tofauti ya movie ambazo umezidirect na hii ni nini?
Utofauti wake ni mkubwa. Kwanza ni story ya tofauti na waigizaji wamecheza tofauti, nimedirect tofauti, iko hivyo.
Watanzania watarajie kitu gani sasa baada ya movie kuzinduliwa?
Yaani watarajie movie kutoka sokoni ambayo inatoka Jumatatu tarehe 18, uangalie Si Kitu ni bonge la movie. Yaani watacheka, watalia, wataumia, yani bonge la sinema.
Kitu kingine cha mwisho ambacho naweza kusema kwa Watanzania na wapenzi wa filamu Tanzania.
Kazi zinakuja nzuri, zinakuja kazi kubwa sana, yani wangoje kazi nzuri zaidi. Yeah.
Tanzania nadhani sio kwamba tulikuwa hatupendi kufanya hivi vitu au kufanya red carpet, kuzindua movie kwenye cinemas. Yaani nadhani kwamba labda walikuwa wanaona kiwango chetu ni kidogo au walikuwa wanaangalia quality ni ndogo. Kwa jinsi ambavyo tunaendelea kufanya kazi nzuri na kutengeneza vitu vizuri, movie zote zitakuwa zinazinduliwa. Tuwe serious na kazi, movie zote zitaonyeshwa cinema. Yeah.
Unadhani serikali inahitaji kufanya nini? Nimeona leo waziri hapa amehudhuria na ameongea. Unadhani soko la filamu linahitaji kitu gani kutoka serikalini ili iweze kufanya vizuri zaidi?
Nadhani serikali inabidi itusapoti sana. Kwa waziri kuacha kazi zake na kuja, ameonyesha ni jinsi gani anatusapoti. Kwa hiyo mimi naomba aendelee kuwa na moyo huo, sisi tutapata nguvu, tutasema kwamba serikali wako na sisi bega kwa bega, tutaendelea kufanya kazi nzuri na wao tusapoti, tuzidi, tusiibiwe kazi zetu, kwa sababu sisi ni wasanii, tunahitaji kuishi maisha mazuri tofauti na tunavyoishi. Kwa hiyo tukipata vitu vyetu vizuri, tutaendelea vizuri.
Okay, na leo movie umepremiere, sisi ambao tumehudhuria tumeiona ni movie nzuri. Pengine una kitu gani kwenda kwa Tanzania na wapenzi wa filamu?
Mimi napenda kuambia labda wasubirie kazi nzuri, kwa sababu hii wasiseme kwamba eti nimefanya hii kazi ya Si Kitu ndio hiyo kazi yangu ya mwisho. Kuna kazi nzuri zinakuja zaidi na zaidi. Yeah, more than that.